Siku ya leo ilipaswa kujaa na mishemishe ya furaha, kwani kwa kawaida ingelikuwa siku ya kuzaliwa kwake Agnes Tirop, ila kinyume chake kilikuwa uhalisia. Biwi la simanzi la siku yake ya mwisho duniani kwa ndugu, jamaa na rafiki zake, ikiwa ni kwa heri ya kuonana. Mamia ya wakazi, wanariadha rafiki na hata wanasiasa wakikongamana nyumbani kwa wazazi wake Mosoriot, kaunti ya Nandi. Hapa wakiwa na lengo moja, kumwomboleza na kumpa buriani ya mwisho Agnes Tirop aliyefariki kutokana na majeraha ya kichwani na tumboni kutokana na kile kinadaiwa ni kupigwa na kifaa butu na kuchomwa na kisu tumboni. Mmoja baada ya mwingine wakimwomboleza Agnes kama mwanariadha alikuwa na ndoto ya kutawala katika mchezo wa riadha, japo maisha yake yakikatizwa kabla ya kuitimiza.
Imekuwa ni challenge kubwa saa hii. Sisi happen hatujakuwa tunakuwa tukisema why, mbona ime happen so soon? Tumekuwa tukijiuliza maswali mingi sababu tulikuwa tukijua Agnes vyema ndiye alikuwa next Olympic champion, world champion, sababu alikuwa ni mdogo sana, angetuwakilisha vizuri katika nchi yetu ya Kenya.
Even for me, I still feel pain because I remember me too to start running world record. I was 25 years old, like Agnes, the way Agnes did. It's so painful for us as an athlete to lose a such young soul.
Safari ya mwisho ya Tirop ikianzisha safari mpya ya kutafuta haki, huku kilichoganda katika mazishi hayo kikiwa ni wito wa kupatikana kwa suluhu ya kumaliza visa vya dhulma za kijinsia.
Don't forget that we selected you, we elected you to be our voice, to sit there in a parliament, present laws, present issues that we have. That way something can be done. But what are you doing? You're sitting and watching girls like Agnes get killed every single day. It happens in every single village.
Recently tulikuwa tumefikiria na our athlete representative and women representative Mrs. Keitany, tukasema tuanze mkutano wa women athletes. We need to guide ourselves. It's unfortunate that this thing has happened before we started, but we are going to start.
Families like Agnes' family, if they are lucky enough, they would have something left from Agnes. If not, what is going to happen to the 5 or 7 children that she was helping? Are they going to continue with their education? So this is where the life insurance comes in. The life insurance is going to help these families of lost daughters in situations like this.
Haya yanajiri huku muungano wa wanariadha nchini maarufu kama Athletics Kenya wakitoa heshima yao na kubadili jina la mashindano ya mbio za nyika za The World Cross Country Tour Leg yanayotarajiwa kufanyika mwaka ujao kwa chini ya jina la Agnes Tirop.
Most of them, they run when they are still young and they get money when they are still young. The only thing they have to do is to run. No one actually is guiding them, and that is where we get these brokers coming in.
Mshukiwa wa mauaji Agnes Tirop alikuwa mpenziwe Ibrahim Rotich, sasa atasalia rumande kwa siku 16 zaidi huku uchunguzi ukiendelea. Ibrahim alifika mbele ya hakimu mkuu Charles Kutwa eneo la Iten baada ya kukamatwa siku 4 eneo la Changamwe, kaunti ya Mombasa.